Hapa ni uwanja wa ndege wa Tabora na mnachokiangalia nyuma yangu ndio jengo litakalokuwa jengo jipya la abiria, yani terminal building kwa maana ya uwanja wa Tabora. Binafsi kwa kweli nianze kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Wenye kumbukumbu, uwanja huu ama majengo haya kimsingi yalitakiwa yawe yamejengwa, mkataba tuliingia tangu miaka 2016 17 ndio tutakiwa tuanze, lakini kukawa haya majengo yamekwama, yani mradi huu ukawa umekwama kwa sababu mbalimbali za kimkataba, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan kakwamua, na baada ya kukwamua wale ambao actually walikuwa ni wahisani ambao ni Benki ya Maendeleo ya Ulaya, European Investment Bank, wakakubali sasa kutoa fedha kujenga, kuboresha ama kupanua ama kuongeza matumizi ya viwanja hivi. Na hiki kiwanja vilikuwa viwanja vinne, ilikuwa ni viwanja hiki cha Tabora ambapo tupo, kiwanja cha Shinyanga, kiwanja cha Kigoma na kiwanja cha Sumbawanga. Vyote vilikuwa vimekwama. Daktari Samia Suluhu Hassan amekwamua, na tunavyoongea viwanja vyote hivi vipo kwenye ujenzi kwenye hatua mbalimbali. Kwa hiyo mimi kwanza ndio maana nasema namshukuru kwa sababu nikiwa kama naibu waziri nilikuwa napata ama kama wizara tulikuwa napata maswali mengi kutoka kwa waheshimiwa wabunge hasa wanaotoka maeneo hayo, kwa sababu katika kuifungua nchi, moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais anavifanya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanja vya ndege ambavyo vinaharakisha mawasiliano na kukuza ama kuifungua nchi. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho waheshimiwa wabunge walikuwa kila siku wanakipigania, na sasa nadhani hali imekuwa shwari baada ya kuanza ujenzi wa miradi hii. Sasa tukiwa Tabora nimekutana na mhandisi mshauri ambao ni hawa wenzetu, lakini pia mkandarasi ambao ni watu wa Beijing. Baada ya kuongea, wanaonekana wako nyuma kama 1.2%, na wameeleza sababu ambazo ni za msingi kwamba hapa ambapo itakiwa wajenge kulikuwa na miundombinu mingine ambayo ilikuwepo kama maji, wenzetu wa TTCL, TANESCO walikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuanza ujenzi, watoe kwanza halafu wairudishie kazi ambayo tayari imeshafanyika. Na baada ya kufanyika ndo sasa tunaona ujenzi huu unaendelea. Jengo ambalo analijenga Mheshimiwa Rais itakuwa ni kati ya majengo bora kabisa na ya kisasa. Kwa maana ni kubwa, ofisi zote almost zitakuwepo hapa. Ukichukua kwa jinsi linavyosanifiwa, chukulia urefu wa mita 97 na upana wa mita 47, 48, unaweza ukapima ukaona jengo litakuwa kubwa kiasi gani, lakini pia linaenda na ghorofa moja juu. Sasa sisi tunachotaka sio kuanza jengo ama kusema tunajenga, tunataka jengo likamilike kwa muda na likiwa na ubora kama ulivyosanifiwa. Sasa meneja wa TANROADS wa mkoa, lakini pamoja na mshauri ambaye ndo unayetusimamia kwa niaba ya serikali, tuna sababu ya kuwapa maelekezo yafuatayo. Moja, mkumbuke kabisa kwamba wenzetu wa hali ya hewa wameshatoa tahadhari kubwa sana, tutakuwa na mvua nyingi sana. Kwa hiyo msimamieni mkandarasi ahakikishe kwamba kabla ya kipindi cha mvua kazi zote za chini ziwe zimekamilika. Kazi zote za chini ziwe zimekamilika, kwa sababu kama mvua itamkuta yuko kwenye hatua hii, hii kazi itasimama na itaongezewa tena muda ambao inakuwa ni gharama kubwa. Kwa hiyo hilo mlielewe, alielewe kwamba kazi inakuja. Kwa hiyo kama ana wafanyakazi, haitakiwa na wafanyakazi wawili, maana awe na wafanyakazi ikiwezekana hata 8 katika kipindi hichi. Kama alikuwa na vifaa kwa maana ya vitendea kazi viwili, awe navyo 8, ili katika kipindi hiki ambacho anaweza akafanya kazi afanye kazi. Ili swala ni muhimu sana sana, ili baadaye kisha toka huko kazi zingine zitaendelea. Lakini swala la pili ni kuhakikisha kwamba vifaa vyake vyote vinavyotakiwa kwenye mkataba viwepo hapa.
Kwa sababu kama havitakuwepo, maka kuna kazi itakuwa inachelewa kwa kukosa vifaa. Swala la tatu, wataalamu. Kwenye mikataba kuna maeneo mnakuwa mmekubaliana kwamba lazima awe na wataalamu hawa na hawa na hawa na hawa. Sasa wataalamu wasipokuwepo tutachelewa, atawachelewesha kwa sababu mtaalamu hayupo. Kwa hiyo hiyo kazi haitafanyika na anaweza kuwa na visingizio. Kwa hiyo tunategemea pia muhakikishe wewe mshauri, mhandisi mshauri, kuhakikisha kwamba vifaa vyote vipo, lakini wataalamu wote wapo. Swala la nne, hakikisheni kwamba kazi inayofanyika hapa inafanyika kama ilivyosanifiwa. Hakikisheni inafanyika kama ilivyosanifiwa. Kama mnanunua vifaa kutoka kwa wazabuni ama mnatengeneza nyinyi, hakikisheni kwamba maabara zetu zimesema hiki kitu kiko sawa na kinakubalika kama kilivyosanifiwa. Hatutegemei kesho na kesho kutwa tupate majengo ambayo si bora. Lakini pia tunahitaji thamani ya fedha ya haya majengo. Kwa hiyo mwisho ninachoweza tu kusema ni kwamba kwa asilimia hizo ndogo ambazo mko nyuma, mjitahidi mziweze kuzifikia. Na kwa wanatabora na majirani, nadhani tuna kila sababu ya kufurahia kwamba sasa usafiri wa njia ya anga umeboreshwa. Kwa sasa sisi ni kujipanga tu kwa ajili ya kufanya shughuli zetu za kibiashara na kiuchumi, kwa sababu sasa tutakuwa tuna huduma nzuri. Na bahati nzuri ni kwamba uwanja wa Tabora, viwanja chetu kina taa ambazo ndege inaweza ikatua muda wowote. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba tutakuwa na uwanja, tunajenga uwanja Dodoma, Tabora, tuna uwanja tunajenga Kigoma, uwanja mzuri, Sumbawanga tunajenga uwanja, hali kadhalika Shinyanga tunajenga uwanja. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi serikali ilivyojipanga kwamba inaifungua nchi na kuiunganisha nchi. Na hili ndio swala pekee ambalo litasaidia kuleta wawekezaji, kuleta watalii, lakini pia na wafanyabiashara kufanya shughuli zako kwa uharaka. Kwa hiyo sisi tunachotaka nyinyi ambao mmepewa dhamana ya kusimamia huu ujenzi, kuhakikisha kwamba mnaharakisha haraka ili ndoto za Mheshimiwa Rais ziweze kutimia katika kipindi hichi. Na mkumbuke kuna miradi mikubwa sana ambayo inaendelea katika maeneo yetu. Tuna SGR ambao watu wangetaka wafanye haraka. Tuna mabomba ya mafuta ambayo watu wangetaka waje haraka. Sasa viwanja hivi vitakapokuwa vimekamilika, ndio hapa ambapo tutaona nchi inazidi kukua kiuchumi, kwa sababu hawa watu wanapokuja hawaji bure. Wakija manake yani wanaongeza uchumi wa maeneo husika. Kwa hiyo mimi niwasisitize tu kwamba haya tuliyokubaliana yaweze kufanyika kama tulivyoagiza.
Mradi huu ni ujenzi wa uwanja wa ndege wa Tabora ambapo tuna kazi zifuatazo kwenye hii package.
Angalia kamera.
Tuna jengo
Wewe angalia kamera.
terminal building la kupokelea abiria, alafu tuna barabara ya kuingilia uwanja wa ndege, alafu tuna ujenzi wa fence, alafu tuna hapa kwenye jengo la abiria kuna control tower ile la kuongozea abiria, alafu vile vile tunajenga container box kwa ajili ya watu wa hali ya hewa. Kwa hiyo vyote viko hapa na maofisi ya fire, air, watu wa uwanja, vyote vitakuwa kwenye jengo hili.
Tunatazamia kumaliza lini? Angalia.
Tunatarajia kumaliza tarehe 30 Machi 2024 na tumeanza tarehe 1 mwezi April mwaka 2023. Mradi wetu utagharimu bilioni 29 point, ambayo ni pamoja na hiyo ni pamoja na VAT. Kwa sababu tumeshapata VAT exemption itakuwa kwenye 24 billion point sasa.
Kwa sasa mradi uko asilimia.
Sasa hivi mradi uko asilimia 6.8. Lengo letu ilikuwa sasa hivi tuwe tumefika asilimia 8, lakini kulikuwa na matatizo ya namna ya kuondoa zile utility maji yaliyokuwa bomba za maji zilizokuwa zimepita hapa, alafu na waya za umeme za juu na za chini. Naona kuna ile armored cable ilikuwa imepita pale. Kwa Kwa hiyo zote tukawa tunatakiwa tuhamishe na nani za TTCL zilikuwa zimepita kwa chini. Kwa hiyo tulihitajika tumalize, tuhamishe ndio tuanze ujenzi. Ndio vitu ambavyo vilichelewesha chelewesha, ndio maana utakuta kati ya 6.8 na 8 hiyo tofauti. Lakini
Mmejipangaje kukava hiyo tofauti?
tumejipanga kwamba sasa hivi tunafanya kazi muda wa ziada, tunafanya kazi kwa masaa ya ziada. Mfano hata jana tumefunga concrete saa 4:30 usiku. Alafu vile vile kuna siku za kazi tumeziongeza. Siku za sikukuu tunafanya kazi, Jumapili tunafanya kazi na Jumamosi tunafanya kazi. Kwa hiyo ndio hizo. Alafu vile tunataka tujimoni contract, tumemtaka contractor afanye jitihada tuondoke huku kabla mvua haijaanza kunyesha. Maana mvua ikianza kunyesha bado tuko huku itakuwa tatizo. Water table ya hapa kama mlivyoona huku kwenye septic iko juu. Kwa hiyo ina raise. Na mvua zikinyesha itaenda juu zaidi, itakuwa shida kufanya. Una pump maji jioni ukija yame.